Babu, kuna swali nataka kukuuliza.
Sawa. Uliza.
Ulisema na nguvu za kusaidia watu, hizo nguvu utazitumiaje?
Tukirudi nyumbani ndo takufundisha namna ya kutumia nguvu za asili.
Sawa babu.
Ndio. Endelea na kupanda.
Sawa.
Oh, habari za saizi?
Salama mzima.
Ah, mzima sijui wewe.
Za kazi?
Ah, ni nzuri sijui wewe.
Ah, nzuri.
Ah, mke wangu, nataka kuongea na wewe jambo fulani ila ambao utakuja ndani na kuja soma.
Sawa mume wangu.
Sawa.
Mume wangu, mbona bado umesimama hapa vipi?
Vipi kuhusu nini wewe?
Si umesema nitangulie ndani?
Afu wewe umeanza kuchanganyikiwa au sio? Afu wewe usinilala.
Jamani. Mbona umesema nitangulie ndani? Vipi? Hivi kuna nini? Amesema nitangulie ndani.
Ah, samahani dada.
Bila samahani.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kase.
Ah, mimi naitwa Chipukuta. Sasa dada, nilikuwa naulizia shule, maana nimepotea shule. Kwa ndo nilitaka niulizie shule, maana sijui kwamba ni wapi, hata sielewi.
Shule gani?
Shule ya msingi Memkwa.
Ha! Shule ya msingi Memkwa?
Eh, shule ya msingi Memkwa. Lakini shule ya msingi Memkwa. Aha. Shule ya msingi Kisala. Eh.
Shule ya msingi Kisala mimi mwenyewe nasoma huko huko.
Ah, wewe mwenyewe unasoma kule kule?
Eh.
Ah, kweli umevaa uniform kaza kwangu. Tofauti wake tu. Mimi nimevaa mkanda, wewe hujavaa mkanda.
Haya, twende.
Haya.
Karibu sana Shem.
Asante Shem. Shem, mimi nimekuja hapa nina matatizo. Mume wangu ananinyanyasa na ananitukana sana. Ananitukana kila matusi. Nilienda kwa mama mkwe. Mama mkwe alinitolea maneno machafu sana. Sasa Shem, nimekuja kwako kuomba ushauri. Yule ni mdogo wako. Naomba uzungumze na mdogo wako. Kwa nini ananifanyia haya?
Hivi kwa nini James anafanya hivi? Anataka niambie ulimwengu wote huu wanawake wote wanazaa, si ndio? Ah, sikiza shemeji yangu.
Kwa kuwa hili swala umelifikisha kwangu, nitalifanyia kazi. Ila na nyinyi pia wanawake, jitahidi unatafuta shughuli ya kufanya. Unatafuta 100, 100, 200, 200, 100 ngapi? Wanaume huwa tunafarijika. Unakuwa sio mzigo. Umenielewa?
Ndio shehe.
Kwa hiyo mimi nikuhakikishie, hili swala talifanyia kazi. Umenielewa?
Ndio shehe.
Na vile vile swala la kuzaa ni mipango ya Mungu, sio kwako wewe wala mwanaume. Ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unabebeshwa mizigo ambayo sio yako. Labda nikushauri tu, endelea kuwa na subira. Anayejibu ni Mungu wala sio wewe. Na pia nikuondoe hofu. Tazungumza na James. Umenielewa?
Ndio shehe.
Sawa. Pia nitakuingizia kiasi cha pesa cha matumizi.
Asante shehe.
Karibu sana.
Asante.
Yesu kaenda.
Dogo sogea kwanza hapo. Oya. Bado kashikilia mitano tena mwanangu.
Ile yenyewe familia tunaluka nayo, unajua.
Au makengeza yangu mwanangu. Wewe unaonaje ni yenyewe?
Yenyewe.
Oya, naluka nayo. Oya dogo, achia hii hela. Achia hii hela dogo.
Mmeniagiza. Bibi ataenda unipiga.
Sifanya bibi zako dogo, shida nini? Oya, tujichenge mwanangu. Oya, mbona kama wewe welu? Sister, samani.
Samani binti. Samani dada.
Bila samani.
Ah, unaitwa nani?
Naitwa tena, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Chipukuta.
Niambie.
Samani dada. Yaani mimi nilivyokuona hapa nimetokea kukupenda sana. Naomba unikubalie.
Wewe wanafunzi wako unampelekea nani?
Wanafunzi sio tatizo. Sawa, mimi ni mwanafunzi lakini mimi ndo nimeshakupenda.
Wewe utanipa nini wewe?
Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi nyumbani nitakuwa nakupa kila kitu, nitakuwa naiba kacholi kule na kuletea. Na pia mimi najua sehemu ambako kaka yangu huwa anaweka hela, mimi nitakuwa nakuibia na kuletea. Mimi naomba tu nikubalie.
Okay, sawa.
Ah, basi nashukuru sana. Kweli unanipenda? Kweli unanipenda?
Ndio.
Teni, karibu sana. Nyumbani ndo hapa. Eh? Unaona nyumba yetu ilivyokuwa nzuri. Eh? Unaona eh? Bado ni nzuri, wala usione tu hivi. Ni nzuri vibaya. Kwa karibu sana. Eh, sasa hapa tukae hapa hapa. Tukae hapa hapa. Karibu sana. Karibu sana Teni. Pakuwa huru na kitu chochote kile. Yaani ukitaka mahindi chukua, ukitaka sijui ungie ndani humo chukua kila kitu, ili mradi tu niwe na wewe tu. Yaani nakupenda sana.
Asante. Na hivi ninavyopenda mahindi mabichi hivi.
Yaani hata sasa hivi naweza nikaenda kukuchukua.
Habari ya saizi mdogo wangu?
Salama. Shikamoo.
Salama, shikamoo.
Marhaba. Naona kuna ugeni. Huyu ni nani?
Ah, huyu anaitwa Teni, tunasoma naye kule Memkwa.
Ah, una maana anaitwa Gumi?
Eh.
Sawa. Ah, Teni. Mhimize mdogo wangu asome. Mimi ngoja niingie ndani nipumzike.
Kama
Mimi nimemkwa. Mimi nimemkwa. Hivi unanichukuliaje? Mimi mjinga eh? Sina akili. Okay, tutakutana.
Ona Teni, basi naomba tukutane kule kule ambako tulikutana jana. Yule kaka huyu. Yaani nao umenikatisha leo ingekuwa ni ngumu tu. Ngumu tu.
Kwa nini kila siku ni mimi? Kwa nini yote yampate mimi? Machozi yananitoka kimya kimya. Moyo wangu umechoka kuvumilia. Ee Mungu nisaidie, nisaidie mimi. Niliingia ndoani na ndoto za furaha, nikijua nitapendwa milele bila mashaka. Lakini leo nimekuwa mfano wa lawama, kisa tumbo langu halijabeba mimba. Maneno makali yananichoma moyo, kila siku matusi, kama sina thamani yoyote. Wenzangu wakicheka na watoto wao, mimi nabaki kimya nikificha kilio changu ndani. Kwa nini kila siku ni mimi? Kwa nini yote yampate mimi? Machozi yananitoka kimya kimya. Ee Mungu nisaidie, nisaidie mimi. Chakula nachonyimwa kama si binadamu. Mapenzi yamegeuka mateso yasiyo na huruma. Wakati mwingine napokea kipigo bila kosa, nikibaki na maumivu na maswali yasiyo na majibu. Usiku nalia peke yangu gizani, najiuliza.
Ah, swali kana kaka.
Hakika
Fresh.
Safi safi.
Hakika.
wakutolea
Sana. Nimepita pale mazingira yenu sijawakuta kabisa.
Mdogo wetu si popote kambi, sikaili mazingira.
Sasa kaka, mimi nimekuja kuchukua kile kitu ambacho ulinipa ile siku. Maana yani hapa sielewi, nina lost kinoma bro.
Wewe tangia umetokea kule unaona hata moshi unafuka hapa. Hatuna hela, na maana moshi hamna. Ndio maana leo tumekaa kaa kizembe zembe, hatuna hela.
mdogo anazingua huyu.
Sasa sikieni niwape kipengele, sawa?
Fresh.
Twendeni nyumbani. Nyumbani kule kuna kila kitu. Kuna skrini, kuna bufa. Mkipenda hata kitanda changu mkakibebe, mimi nitakuwa nalala chini ile mradi mnipe vitu vyangu vile. Blazani hapa sielewi.
Hakika
Blaza anamaanisha, nyewe twendeni tu.
Si unamaanisha ya kweli? Unamaanisha nini sasa?
Ni kweli kabisa, ni kweli ni.
Au sio?
Unyama.
Maokoto kabisa.
Kila kitu kipo.
dogo, mimi ni mchafu, angali sikuchafue. Dogo, angali sikuchafue, ni dakika zero tunakuchafua.